Lakini ulipokuja mara ya pili kwa upendo wako, kwa utashi wako, na kama pia kiongozi mkurugenzi wa halmashauri ya Ngorongoro, ulikuja ukasema tukuitie viongozi, tukaita viongozi wale wa makundi mbalimbali wakiwepo na jamii pamoja na wanawake. Tukaenda pembeni kidogo tukaongea na wazee na wale viongozi kwanza kukubaliana ili kuepusha pengine maswali yasiyokuwa na maana, na tukaelewana kwamba basi tuko tayari. Baada ya kuhamasika tukakubaliana kwamba tuko tayari kujenga kituo cha afya Sale, kwa sababu ndio sera ya taifa kuwe na kituo cha afya kila kata. Kufikia sasa wana milioni isiyopungua 70 na zaidi. Si nilikuwa najaribu kuchukua statistics kwa sababu wanaendelea kuchanga. Jamani, mjipigie makofi. Mkurugenzi anakuja na kufika kwako na silinda 6 nyeupe mayai, maana yake hawa watu wameongezewa kilo hawa, hata kabla hujaongea kwamba kumbe mambo makuu mawili yametokea. Tumeomba engineer akaja kutuweka site, kwa maana siting situation, maana kupangilia majengo, akaondoka. Jana tukamwomba akaja jioni kama saa hizi, tukafanya kazi naye, tukawa hapa tumeshirikiana naye vizuri, anaendelea vizuri, mambo ni mazuri. Amelala hapa anafanya kazi. Mkurugenzi mkuu wa boma ya halmashauri ya Ngorongoro na gari yake amekuja kutuona on behalf, kwa niaba ya serikali. Manake wameona ehe, serikali iko kazini, na huyo mkurugenzi aliyetuhamasisha tukahamasika, hakika anatupenda in person kama yeye.
Kwa kweli ninayo furaha kubwa moyoni. Hiki kitu ninachokiona hapa, kwanza nimekisikia masikioni, nikakiona kwenye mtandaoni, lakini mheshimiwa pia akaniambia namna mlivyohamasishana na wito ukatolewa na wananchi wakaitika. Ninayo furaha kubwa. Mheshimiwa akaniambia tayari mmeshachangia zaidi ya milioni 70. Tujipigie makofi tafadhali. Lakini sio hivyo, mmechangia milioni 70, lakini mmeshakusanya mawe, mmeshaanza tofali zile pale, mchanga mnao, kokoto mnazo, yaani kila kitu cha msingi hapa kipo. Yaani mimi niseme nini? Nina furaha kupita maelezo. Mimi niseme wazi, wilaya ya Ngorongoro kama vijiji vyote wangekuwa na moyo huu mlio nao, hii wilaya ingekuwa mbali sana. Na mimi ningeipenda kabisa nitoe wito kwa watu wa wilaya nzima, tuwe na moyo huu ulioonyeshwa na wananchi wa Sale. Roho na spirit mlioonyesha ninyi watu wa Sale, ndio hiyo hiyo nimeiona Samunge, ndio hiyo hiyo tunaiona Digodigo huko. Unaanza kupata picha fulani, unapata picha fulani kwamba kuna watu hawana mchezo na maendeleo. Moja ya watu wasio na mchezo na maendeleo ni watu wa Sale. Niwapongezeni sana, kama ambavyo tunawapongeza pia watu wa Samunge, kama ambavyo tunawapongeza watu wengine wote wa kanda hii. Yaani sio vibaya nikisema wa kanda hii mnafanya kazi vizuri sana kwa mikono yenu na kwa michango. Mmekusanya mawe haya kwa mikono yenu, mmekusanya milioni 70 kutoka mifukoni mwenu, na ninyi ni wakulima tu. Moyo huu ungeigwa na watu wote, tungeenda mbali sana. Mimi niseme hata rais wetu mpendwa amekuwa akifanya juhudi kubwa ya kukusanya fedha na kutuletea maendeleo makubwa. Tunajenga hospitali, anajenga barabara, anajenga reli ya kisasa, kuna umeme unaletwa na mtaona unafika mpaka huku vijijini. Ndege zinanunuliwa ili kuleta watalii, lakini hata sisi wenyewe kusafiria kwa kadri tutakavyoweza. Kuna mambo makubwa rais wetu anayafanya, na rais wetu anapenda sana mambo ya maendeleo kama haya. Sasa haya mliyoyafanya sio tu mmemuunga mkono rais wetu, Mmemuunga mkono mbunge wetu na ambaye naye pia anahangaika. Na niwaambieni kuhusu habari hii, juzi nilikuwa naongea na mbunge. Mbunge anawasalimieni sana kwa hatua ya kwanza, Mheshimiwa Ole Nasha, lakini pia amepokea jambo hili, na nilipokuwa naongea naye akasema nimepata taarifa ya watu hao, na nikamwambia sasa, mheshimiwa, wale watu tunahitaji kuwa support, tuwaongezee nguvu kwa hapo walipofikia. Na mheshimiwa mbunge amesema yuko tayari. Sasa yeye ataangalia namna gani anafanya, alafu atanipatia majibu. Kwa hiyo hapa ninachosubiri mimi ni majibu kutoka kwake. Lakini niwaambieni kwamba hatutaishia hapa kwa mbunge, tutasonga mbele kila mahali tutakapopata chochote cha kufanya tutafanya. Niwaombeni nguvu hii ambayo sasa tumeifikisha hapa na tumefikia katika hatua hii, tusirudi nyuma. Hapa ikiwezekana ndani ya miezi 6 ijayo kituo cha afya kio kimeisha. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Na mimi ninaamini ninyi, hiki kituo kimeisha. Mheshimiwa aliponiambia tu tayari zaidi ya milioni 75 zimekusanywa, nikasema hicho kituo kimeisha.